Last time nilivote na lakini wakati huu sioni kama nitavote kwa sababu kuna mambo tulikuwa tumeahidiwa na serikali kama unga kwenda chini, na ukiangalia saa hii unga imeenda juu zaidi, hata hatuna hope kwa njia, kwa ufupi, serikali haiangalii sisi hawa wananchi wa chini. Maisha inazidi kuwa ngumu. Kama kuna venye wanaweza fanya at least hiyo unga iende chini, iwe inasaidia hawa wananchi wa chini, inaweza kuwa mzuri sana, watu angalie. Lakini kwa saa hii mimi sina hope, siwezi vote 2022 kulingana na venye nilivote na vile mambo imeenda mrama na vile tulikuwa tumeahidiwa na government.
Na tuliwachagua waende watufanyie kazi, lakini sasa inaonekana kama wanafuata tu mambo ya siasa, hawatujali, hawatujali kabisa kabisa. Na kitu ingine sisi tunafanya, yani wananchi wanafanya bidii ya kufanya kazi, lakini hawaoni manufaa ya serikali. Serikali haijafanya kazi yake kabisa, Mr. Mwangi.
But 2022 nimekosa matumaini kwa sababu ya maendeleo ambayo walituahidi na hawajatimiza. Kwanza, barabara hii tunayotumia kutoka Pipeline kwenda Isinya, hiyo ilitengenezwa hata jamaliza miaka 2, lakini imejaa mashimo kila mahali. Hata sasa wameanza kuweka, wameanza kufanya nini, kuweka biraka. Sasa mimi hiyo imefanya nikakosa matumaini. Na walituambia kitu jambo lingine, walituambia tuchague, Uhuru alikuja akatuambia tuchague nini, suti. Hiyo suti sasa mimi naona hata ni ujinga mtupu, hakuna chochote wametufanyia. Maendeleo huku tuliahidiwa huku kote kutakuwa barabara za ndani zimewekwa lami, hata kuna kabarabara kako na hapa chini. Hawa tunateremkia hapa na shida sana. Mitaro kamekatwa mitaro na sewage inapitia kila mahali na tapakaa kila mahali. So hiyo ndio inasababisha mimi sasa sina matumaini ya kupiga kura 2022. Na kila mwaka mimi huanga napiga kura kwa hii eneo la Kajiado.
Tuko na shida mingi sana huku Kajiado kwa sababu hata viongozi wenye tulichagua hatuwaonangi. Unaona, sasa ile shida tuko nayo ni mingi kabisa. Na Kenya ningeomba viongozi wenye tulichagua, tunawaomba watukaribie, si kusemekananga ati tunasikia wakipita na huku, wakuje tuongee nao, kama ni mashida wajue ile shida tuko nayo hii Kajiado tuko na shida kabisa. Ukiangalia kama huku Kiserian hizi barabara tuliambiwa tutatengenezewa tuwekewe lami, hakuna hata saa hii. Hiyo miaka ya uhuru iko karibu kuisha, hatujaona hata chochote. Hata sisi tunashindwa tu kweli, tutatokea kweli kuchaguana tena? Tunaona sisi hatutakuwa tukichaguana kwa sababu kazi ya viongozi ni kutudanganya tu, kudanganya sisi tu, kudanganya Wanjiku peke yake, hakuna kazi ingine. Sasa mimi ningeomba viongozi wakaribie, wajue ile shida tuko nayo, maisha iendelee na mbele. Wakati wako na, wanataka kura ndio wanakujaga kutudanganya, tutafanya hii, tutafanya hii. Hata mimi kama ningeonelea maoni yangu, ningekuwa naona mtu anakuja anafanya kazi kwanza, alafu tunampea kura, kwa sababu kazi yao ni kutudanganya tu, kudanganya Wanjiku peke yake, hakuna kazi ingine. MP nilichagua Sunguya, nikachagua Saoyo MCA, nikachagua Gavana Ole Lenku.
Tuko na changamoto kubwa sana Kajiado West compare na Kajiado North. Kitu cha kwanza, ukienda saa hii Ngong Town, parking imetengenezwa huko ndani, barabara ziko sawa. Ukiangalia upande wa soko, ile soko imejengwa Ngong compared na Kiserian, utakuta Kiserian tuko nyuma sana kama Kajiado West. Enda kwa street lights, Ngong kuna street lights, huku na street, huku hakuna. Ukiangalia zenye ziliwekwa hapa Kisijio hazifanyi kazi, hakuna mtu, hakuna response. Na barabara za huku Kiserian pia hakuna response, hakuna parking, hakuna stage. Ukienda Ngong kuna stage, Kiserian hakuna stage. Tuna blame uongozi. Ukicompare na governor wetu Ole Lenku, kuna MP Sunguya tulimchagua, lakini maendeleo Kajiado West hakuna. Yeah.